Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na leo ninayo taarifa kutokea mkoani Rukwa. Fundi makenika wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Cuthbert Mwangalaba mwenye umri wa miaka 47 ameuawa na kisha mwili wake kutenganishwa vipande viwili na vipande hivyo vikawekwa kwenye sandarusi na kufukiwa kwenye shimo. Mauaji hayo yametekelezwa na mlinzi wake, na kwa mujibu wa taarifa inadaiwa kwamba chanzo cha mlinzi huyo kudaiwa kumuua bosi wake ni kutolipwa mshahara kwa takriban miezi 6, na hicho kilimpelekea kupata hasira na kuamua kumvizia bosi wake na kumuua. Nimezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Justin Masonje ili aweze kutufahamisha zaidi kuhusiana na hili na amekubali kutoa ushirikiano.
Hii ni kweli imetokea katika wilaya ya Sumbawanga, kuna kijiji kinaitwa Mtendo.
Ndio.
Kuna bwana mmoja anaitwa Cuthbert Mwangalaba, huyu ni mfanyakazi wa halmashauri lakini pia ni mmiliki wa shamba katika hicho kijiji cha Kanondo.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya tarehe 17 mwezi wa kwanza 2020 alikwenda hapo shambani kwake akamkuta huyo mlinzi wake, na inadaiwa kwamba kulikuwa na fedha kidogo za mshahara ambazo zilikuwa hazijakamilika bado kulipwa.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati wamefanya majadiliano pale, inaonekana huyo mlinzi kama hakuridhika, kwa hiyo alimvizia huyu bosi wake wakati amekaa, akampiga na shoka kichwani, na matokeo yake baada ya hapo akamkata kiwiliwili, yani akamtenganisha miguu pamoja na sehemu ya juu ya mwili na kumfukia shambani hapo hapo, na kisha kutorokea kijiji na maeneo ya Mbalizi Mbeya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya polisi kupata taarifa usiku huo huo, tuliweza kufuatilia mpaka huko mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Na siku alipofika jioni, asubuhi yake polisi wanamgongea mlango, akawa ameshamtia mbaroni na akakiri kufanya tukio hilo, na tulimkamata baadhi na mali ya marehemu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na taratibu nyingine za kisheria dhidi yake.
Kwa aliondoka na mali kadhaa za marehemu.
Aliondoka na simu ya marehemu pamoja na wallet yake ambayo ilikuwa na fedha kama shilingi 26,000.
Na mshahara ndio.
Lakini baada ya kumhoji ndio baada ya kumhoji kwa nini alifanya vile, basi yeye akasema tu aliona kwamba kwa sababu kuna vitu alikuwa amepoteza naye shambani, kwa hiyo alidai kwamba alihisi labda bosi wake anaweza akamfikisha polisi. Kwa hiyo ndio maana akaamua kufanya maamuzi hayo ambayo kwa kweli maamuzi ya kikatili.
Kwa hiyo alitenganisha kabisa kichwa na kiwiliwili, kila kichwa sehemu yake, kiwiliwili ikawa sehemu yake.
Sio kwa maana kichwa, maana alimkata sehemu ya kiuno, kwa hiyo alitenganisha sehemu ya miguu ya chini na sehemu ya mwili hii ya juu na akamfukia kwenye shamba humo ndani. Ndio.
Na mshahara unakadiriwa kwa 360,000 nimeambiwa. Ni kweli?
Karibu 360,000 tu, ambayo kimsingi tajiri wake alikuwa anataka kumlipa, lakini kuna vitu alikuwa amepoteza, kwa hiyo alikuwa ameongea kwamba itabidi tukate hivi vitu. Kwa hiyo inaonekana huyu bwana ndio hakuridhika na kile kitendo. Kwa hiyo matokeo yake akampizia tajiri wakati amepumzika, ndio akamfanyia hicho kitendo cha kikatili.
Na alikuwa mlinzi wa shambani.
Alikuwa ni mlinzi wa shambani, ni kijana mwenye miaka 18.
Huyu bwana inaonekana ni makenika, fundi makenika wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga.
Ndio, yani mfanyakazi wa halmashauri kwenye upande wa makenika.
Nakushukuru sana kamanda.
Nashukuru sana bwana Ayo.
Asante.